Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Seleman Jafo amempa siku 14 Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha kuna makubaliano baina ya manispaa Ilala na wakala wa barabara nchini TANROADS baada ya kutofautiana juu ya ujenzi wa daraja linalounganisha soko la Kisutu na kituo cha basi cha mwendo haraka jijini Dar es Salaam. Waziri Jafo ametoa agizo hilo baada ya kutembelea mradi huo wa soko la Kisutu ambao umefikia asilimia 20 kwa sasa, ukitarajiwa kukamilika mwaka 2020. Katika hatua nyingine, Waziri Jafo amemtaka mkandarasi wa soko la Magomeni kufanya kazi usiku na mchana kufidia siku 17 ambazo yuko nje ya makubaliano ya utaratibu wa ujenzi wa soko hilo, huku akitaka soko hilo kujengwa kwa kusikiliza mahitaji ya watumiaji. Temaluge Kasuga amefuatilia ziara hiyo ya Waziri Jafo akianzia katika soko la Kisutu.
Ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Seleman Jafo, ambapo ametembelea ujenzi wa soko la Kisutu hapa jijini Dar es Salaam na kutoa maelekezo kwa viongozi wa mkoa.
Hii barabara inasemekana kuna mwendokasi itapita. Sasa sisi tuko najaribu kama wataalamu kufanya integration na hizi design mbili. Sisi tunaofanya huku ni wengine na wanaofanya hiyo barabara ni watu wengine. Sasa challenge iliyokuwepo ni kwamba inakuwa kama vile kuna ukinzani kati yetu sisi na watu wa TANROADS, kwa sababu sisi design yetu inaonyesha kuna ramp katikati inaenda kwenye kituo cha mwendokasi, kuwachukua watu kwenye kituo cha mwendokasi kuwaingiza kwenye soko. Na sisi tuna propose kama washauri wataalamu ni lazima iwepo hiyo ramp ili tufanye activation kwenye hili soko. Sisi tunataka ili soko litumike vizuri. Kwa hiyo wale watu wa TANROADS wanakataa isiwepo hiyo ramp.
TANROADS wao wanasema hawana shida. BRT ndio wanasema hapana, kwa sababu tayari wameshatengeneza design. Wanasema ukiweka ramp ambayo inaenda kwenye kituo, maanake ile design wanatakiwa i review tena. Kwa hiyo wao wamegoma, wanasema bwana, sisi hatuwezi kufanya hivyo.
Hili jambo lazima lifanyiwe ufumbuzi haraka.
Ndio.
Na hapa ngoja nitoe maelekezo kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Ndio.
Awaite ninyi manispaa ya wapi? Ya Ilala ambayo iko chini yake.
Ilala. Ndio.
Meneja wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam wako chini yake, na yeye ndio mwenyekiti wa kikao cha bodi ya mfuko wa barabara Dar es Salaam.
Ndio.
Aitishe hicho kikao mara moja haraka, muje kupata ufumbuzi huo. Sawa?
Sawa sawa.
Msiwe mnaona nini kazi hapa inaenda vizuri, lakini mwisho wa siku baadaye kumbe ni swala zima la makubaliano.
Ndio. Yeah.
Lengo kubwa ni kwamba huu mradi uende vizuri. Kwa hiyo natoa maelekezo kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu yangu Paul Makonda, ndani ya wiki mbili hii, kwa sababu yuko chini ya ofisi yangu, ndani ya wiki mbili aitishe kikao na nipate taarifa ofisini kwangu haraka iwezekanavyo.
Sawa.
Lakini pia Waziri Jafo ametembelea soko linalojengwa la Magomeni, ambapo napo ameridhishwa na utekelezaji wa ujenzi, licha ya kwamba akihoji siku 17 za kuchelewa kuendelea na taratibu za ujenzi zitafidiwa vipi na mkandarasi.
Siku 17 mko nyuma, mtafanyaje kufidia hizo siku 17?
Of course tumeanzisha program nyingine ambayo tutakuwa tunafanya kazi na kipindi cha usiku. Kwa mfano kama sasa ukiangalia kwenye issue ya block work, kwa mfano tukimaliza kumwaga hii slab ya second floor, ikishakuwa mature, tukitoa hizo props kupeleka kwenye second floor, tutaanza kufanya kazi ya block work pamoja na kufanya hizi kazi za service kwa wakati mmoja.
Kukompensate siku 17 lazima muhakikishe kwamba hii kazi mfunge mataa hivi sasa, kuanza kufanya kazi usiku na mchana.
Kiongozi huyo anahoji ubora wa tofali zilizotumika katika ujenzi wa soko la Magomeni.
Wako hii tofali iende ikapimwe. Na wewe chukua hii tofali hapa moja, nenda kapime pale TARURA pale. Kuna ofisi yetu pale TARURA. Ikapimwe nipate matokeo. Na wale wako chakachue sasa. Kuna watu wangu watafuatilia strength yake ni ngapi. Tumeelewana? Haiwezekani mimi nadondosha tofali hapo, tofali inakatika. Tofali ambayo ina strength nini haiwezi kukatika. Inadondoka inazunguka tu yenyewe.
Lakini pia wananchi wakatoa malalamiko yao juu ya ujenzi huo, ambapo waziri akatoa maelekezo.
Huku chini kote kusitengenezwe benki wala kusiwekwe eneo jingine lolote la supermarket nini, tuwe wafanya biashara ndogo ndogo, kwa sababu eneo la soko lilojengwa tumeliona bado ni finyu. Eneo la ghorofa ya kwanza liwe ni sehemu ya vizimba vya maduka ambapo tutatengeneza bucha za nyama, mafundi cherehani na kila kitu. Ndio mapendekezo yetu.
Ili soko mtu akipita barabarani alione. Soko halitaki kuona ukuta mkubwa kama godown. Mtu akipita kule aone, wa mguu aone, anajua pale sokoni anakuja.
Katika hii eneo la chini, kama wafanyabiashara hapa ambao wenyewe ndio mnawajengea soko wamependekeza kwamba chini wawe wafanyabiashara hawa wa kawaida, tekelezeni maelekezo ya wafanyabiashara wenyewe.
Waziri Jafo amesema licha ya kuridhishwa na ujenzi wa masoko haya ya Kisutu pamoja na Magomeni, ametaka mradi hii ikamilike kwa haraka ili wafanyabiashara ambao walikuwa wanatumia maeneo haya warejeshwe katika maeneo ya soko ambalo limejengwa kisasa zaidi, waendelee na shughuli zao za kuzalisha. Lakini maeneo ambayo yatabaki ama vizimba, basi watapatiwa wafanyabiashara wengine kwa utaratibu utakaowekwa. Tema Luge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.